Ngereza, habari?
Na niko vizuri.
Kwema bwana. Kikao cha wazee kimetamatika juzi, nao wazee wamebaki na msimamo wao, hatuchezi, hatuchezi, na siku zimebaki takriban 8 tu.
Nimewasikiliza wazee wa Young Africans kwa kile ambacho wamekizungumza, lakini wamezungumza vitu ambavyo hawavijui. Yaani mtu ambaye amewapanga wale wazee waende kuzungumza hajawapa script ambayo imenyooka, hajawapa script ambayo inaweza kubeba ule uhusika wao. Yaani wamezungumza vitu ambavyo wao wenyewe hawavijui, hawajui athari yake ni kitu gani, kwa sababu vitu vingi ambavyo wamevizungumza sio vitu ambavyo vinatakiwa yani hoja zao hazitakiwi kujibi, yani kwenye vitu ambavyo wamejiuliza ama wanavihoji kwa pale bodi ya ligi, bodi ya ligi haiwezi kuwajibu wazee au wanachama wa Yanga. Bodi ya ligi inaijibu club. Sasa ikitokea unasikia mwanachama anasema kwa nini bodi ya ligi haijatupa ripoti ya uchunguzi, na kwa sababu haijatupa ripoti ya uchunguzi na sisi hatuchezi. Yaani kwa nini mwanachama apewe ripoti ya uchunguzi? Ripoti ya uchunguzi inatolewa na bodi ya ligi kwenda kwenye klabu ya Young Africans, lakini sio kwenda kwa wanachama. Wao wanatoa ripoti kwenda Yanga, then Yanga itatoa ripoti kwa wanachama wake kama italazimika kufanya hivyo. Lakini sio lazima wawape ripoti wanachama kwa sababu klabu haiendeshwi na wanachama. Klabu ina management ambayo imechaguliwa na wanachama. Maana yake ile management ndio ambayo inaendesha club behalf of wanachama. Kwa hiyo kwa kile ambacho wamekizungumza wale wazee wa Young Africans, wamezungumza hoja nyingi ambazo hazina msingi na wao hawakustahili kuuliza vitu kama vile ambavyo wamevizungumza kwenye press yao kwa ujumla, ikiwemo mfano hiyo issue ya report. Report hawawezi kupewa wanachama wa Yanga au mashabiki wa Yanga, ila report wanapewa Young Africans. Lakini pia wamezungumza issue ya wao kuto kucheza mechi. Wao wanazungumza kama nani? Ni kama wanachama wa club. Lakini mwanachama hana mamlaka ya kuzuia timu isiende kucheza mchezo wa dabi. Ila mwanachama anaweza kupendekeza au kushauriana na viongozi wa klabu yake wajue nini ambacho anaweza kukifanya ili kuondoa changamoto iliyopo. Mwanachama ana sehemu ndogo sana ya kufanya maamuzi, ambapo maamuzi yake huwa yanafanyika kwenye mkutano mkuu wa wanachama. Sasa hatujaona mkutano mkuu wa wanachama, maana yake wale sio wanachama wote. Kama ingekuwa ni ile jambo limefanyika kwenye mkutano wa wanachama, tungesema wanachama wameamua kuiondoa timu yao kwenye mashindano au kwenye mchezo fulani. Lakini kwa wanachama wawili tu watatu ambao tunajua mara nyingi wanashinda Jangwani, ni watu ambao wanakula pale, wanakunywa chai pale, wanapata posho pale, wakisema hawachezi manake ni watu wanaotumika. Ili tujue kwamba kweli ni msimamo wa wanachama wa Young Africans, basi uitishwe mkutano mkuu wa wanachama wa dharura. Then kwenye ule mkutano mkuu wa wanachama wa dharura kwenye upitishe sasa au uadhimie kwa pamoja kwamba bwana, sisi hatutacheza mechi ya dabi kwa sababu 1, 2, 3. Mkutano mkuu ukiadhimia tunasema okay, ni wanachama wamekubali kuto kucheza mechi na wako tayari kukabiliana na athari zote ambazo zitaenda kutokea. Lakini hatuwezi kukaa tukawasikiliza kina Mzee Msumi tu watu wawili watatu washapewa pesa hapo, bahasha zishapitishwa, wanakaa wanasema hawachezi, afu tukasema kwamba ni msimamo wa wanachama. Ule sio msimamo wa wanachama. Lakini pia wanachama wao wanatakiwa kwanza kuwasikiliza viongozi wao wanasemaje, au viongozi wao kwenye hatuchezi wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii. Press hawajai kutisha press ya kusema hatuchezi, ila wamewahi kutoa press release ile kwamba hawatacheza mchezo wa dabi kwa sababu mpaka mambo fulani fulani yakamilishwe. Sasa hayo mambo wanapaswa kutupa wao ripoti kwamba baada ya kupeleka malalamiko yao bodi ya ligi, bodi ya ligi iliwajibu nini, na baada ya kujibiwa wao wamechukua hatua gani. Umenielewa vizuri? Malalamiko ya kwanza ya Yanga yalikuwa ni kuvunjwa kanuni. Baada ya bodi ya ligi ikawajibu kwamba kanuni hazijavunjwa, bali walitaka kwanza kusikiliza ripoti ya kamishna wa mchezo inasema nini ndio waahirishe mchezo. Baada ya kupitia ripoti ya kamishna wa mchezo imetaja kuna rushwa, kulikuwa kuna viashiria vya rushwa, lakini pia kulikuwa kuna viashiria vya ukosefu wa usalama. Hivyo ndio vitu vikapelekea kuahirishwa kwa mchezo wa dabi, na ndio maana baada ya Yanga kujibiwa Walienda kushtaki kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo duniani CAS, na baada ya kwenda kushtaki kule wakaambiwa hawawezi, kesi yao haiwezi kusikilizwa kwa sababu kesi yao haijafuata utaratibu ambao unatakiwa, na ndio maana walirudishwa kwenye mamlaka za ndani. Kwa hiyo tayari bodi ya ligi ilishawajibu, na ndio maana walipata authority ya kutoka hapa kwenda kushtaki CAS. Lakini walivyorudi kwa mara nyingine walikuja na hoja zingine za kwamba kuna upendeleo unafanyika. Maanake hoja hiyo ni hoja nyingine ambayo kwa mara ya kwanza hawakuwa wameiainisha. Wakaja na hoja nyingine kwamba wanapendelewa na Simba yani wao wanaonewa, halafu Simba wanapendelewa, lakini kuna maamuzi ambayo waamuzi wanayafanya ambao wao hawapendezwi nao. Maanake ni malalamiko ya mara ya pili. Ina maana malalamiko ya mara ya pili ni chokochoko tu za kutaka kugombana na TFF na bodi ya ligi, kitu ambacho haki make sense kwa sababu kama mara ya kwanza mlilalamikia kanuni, kwa nini hamjastiki kwenye maamuzi ya kanuni ambazo zilitumika kuahirisha mchezo? Ama kwa nini msisimamie hapo kwenye kanuni? Hivyo vitu vingine vimetoka wapi? Kwa nini hamkuviweka mwanzoni? Manake baada ya Yanga kugundua kwamba kwenye kanuni wameshindwa, kwa sababu FIFA na CAF wanasema hivi, ikitokea kuna viashiria vya rushwa, mchezo unatakiwa kuahirishwa. Ikitokea kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, mchezo unatakiwa kuahirishwa. Na ndio maana bodi ya ligi waliahirisha mchezo, na ndio maana Yanga walionekana kama kesi yao haina mashiko, walitakiwa kurudi ndani. Kwa baada ya kugundua kwamba huku tulipoenda tumeteleza, inabidi waichokonoe chokonoe TFF na bodi ya ligi wapate sababu nyingine ya kulalamika ili wasipeleke timu uwanjani, kwa sababu tangu mchezo umeahirishwa, Arafat Haji ambaye ni makamu wa rais wa Yanga aliandika kwenye mtandao wa kijamii kwamba yeye atakuwa wa mwisho kuamini kwamba Yanga itacheza mchezo mwingine wa dabi kwenye ligi kuu kwa msimu huu. Maana yake ambacho anakifanya sasa hivi Yanga sio kwamba hajui kwamba kanuni haziwapi room yao kulalamika, ila kinachosababisha sasa hivi wanakomaa na hili swala hatuchezi hatuchezi ni kwa sababu wanajua walishafanya makosa ya kuja kuandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawachezi kupitia viongozi wao wakuu, ikiwa bado hawajapokea ripoti maalum ya mchezo inasema nini. Sasa ile ilipelekea wao kubaki kwenye ile kauli ya hatuchezi kwa sababu wanataka kuficha aibu za viongozi wao, kwamba leo wakipeleka timu uwanjani watu wataanza kuquestion kwamba engineers nafasi yake ya uongozi ikoje. Watu wataanza kuquestion kuhusu Arafat Haji. Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kupelekea waka disqualify kuwa viongozi wa Young Africans kwa sababu wanazungumza vitu ambavyo hawavijui. Na Young, hata mimi wakati Yanga anaenda kushtaki kule CAS niliwashangaa kwa sababu kabla hujaenda kufungua kesi CAS lazima ujue sheria kwamba zinasema nini. Lakini Yanga walikurupuka tu akaenda kufungua kesi ikiwa hajui sheria zinasema nini. Na ukitazama tangu Engineer Hersi tuseme tangu mabadiliko mapya yamefanyika ndani ya kosa Young Africans, kuwa na rais, makamu wa rais na wajumbe wa kamati tendaji ambao wanachaguliwa na wanachama, Yanga haijawahi kushinda kesi yoyote. Ni kwa sababu Yanga hawajui sheria za mpira zinasema kitu gani. Huwezi kuwa ni kiongozi unaenda kufungua kesi CAS wakati unajua kabisa kwamba kwenye zile kanuni za CAS ni kwamba ili ufungue kesi ya klabu kulishtaki shirikisho au klabu kushtaki chombo chochote, ni lazima kesi yako isikilizwe kwenye mamlaka za ndani, ili utakavyoenda kufungua ile kesi yako kule CAS uwe na barua ya rufaa. Sawa, uwe na barua ya rufaa. Sasa hicho ni kitu ni kanuni ipo pale CAS kwamba ili uweze kufungua lazima uwe na kanuni na rufaa na barua ya rufaa. Sasa hiyo kesi haijasikilizwa hata kwenye mahakama za kwenye hata kwenye kamati za ndani. Wewe unaipelekaje kesi wakati unajua kabisa kwamba ili nipeleke kesi pale ni lazima niwe na barua ya rufaa? Wakati hiyo barua huna, unaenda kufungua kesi gani? Manake ni kwamba kuna shida pia kwenye idara ya sheria ya Young Africans, na ndio maana pia haya mambo yanatokea. Ndio maana madudu kama haya ya dabi kuto kuchezwa yanaonekana yanatokea. Ndio maana ni rahisi leo Mzee Msumi kusema wanachama wasitoke mikoani, mashabiki wa Yanga wasitoke mikoani.